Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islam was-sunnah wa ala manhaji salaf al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, jana tulikuwa tunazungumzia baadhi ya mambo ambayo yamepelekea kwa uzito wake sheria yetu ya Kiislamu itulazimishie kufunga funga ya Ramadhani kutokana na faida zinazopatikana katika mambo hayo, katika faida za kiafya, yani faida za kidunia, kadhalika vile vile katika faida zinazofungamana na akhira mbele ya Allah Jalla Jalalu. Tunakamilishia darsa hii ya jana kabla ya kuingia katika maudhui ya leo. Anasema wa min hikami siyami, na katika hikma za ibada ya funga ambazo zikitizamwa kwa upeo wake ndiyo sababu kubwa ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kuifaradhisha ibada ya funga, at-tamarrunu ala dhabti nafsi, ni kupata mazoezi juu ya kuidhibiti nafsi mwanadamu, kwa sababu katika aina ziitwazo aina za jihad katika Uislamu, basi ipo jihadu nafsi, mtu kupambana na nafsi yake, kuizuia nafsi yake kutokana na maovu na machafu, lakini kadhalika kuizuia nafsi yake isitoke katika taa, kwenye ibada iweze kuthibiti hapo hapo. Sasa chuo na college ambayo anaingizwa mwanadamu kuliweza hilo, anaambiwa ingia katika mwezi wa Ramadhani. Atamarrunu ala dhabti nafsi ni kule kupata mazoezi juu ya kuidhibiti nafsi, wasaitaratu alaiha, na mtu kuwa na mamlaka juu ya nafsi yake kuweza kuicontrol, walquwatu, na kupata nguvu, ala limsaki bizimamiha, juu ya kuweza kudhibiti ile khatamu ya nafsi, hatta yatamakkana, ili aweze muislamu min atahakumi fiha, kuipa maamuzi nafsi yake, sio nafsi impeleke yeye na nafsi impe maamuzi yeye. Wayaquduha, na awe anaielekeza na kuiongoza nafsi yake, ila ma fihi khairuha wa saadatuha, kwenye mambo ambayo ndani yake ndiyo kuna kheri ya mwanadamu, au ndani yake kuna kheri ya nafsi hiyo na kuna mafanikio yake vile vile. Fa inna nafsa, kwa hakika siku zote nafsi ya mwanadamu, ammaratun bisui, vile alivyoiumba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, nafsi ya mwanadamu desturi yake ni yenye kumwamrisha mtu maovu. Pahala ambapo mtu kakatazwa asilifanye jambo, nafsi itakuwa inamvutia kwenye kulifanya lile, na pale pahala ambapo kaamrishwa mtu ende akafanye, basi nafsi inakuwa na uzito kuliendea kulifanya lile. Basi ikae kwa Ramadhani maksudi, ili kwenye yale yaliyokatazwa funga iwe inamlazimisha mtu kumwambia usiende huku. Kila akitaka kwenda katika mambo ya haramu, funga yake inamwambia hapana, lakini umefunga wewe, kwa nini unakwenda kulifanya hili? Funga inampa mazoezi ya kuweza kuicontrol nafsi yake, kuidhibiti isiende katika yale yaliyokatazwa. Lakini pia pale anapojikuta mtu kafunga alafu akajiona wenzangu wanakwenda, wenzangu wanafanya, mie peke yangu sendi, mie peke yangu sifanyi, huwa funga inamsuta Muislamu, inamsuta kabisa kabisa. Fa inna nafsa, kwa hakika nafsi kwa namna alivyoiumba Mwenyezi Mungu, ammaratun bisui, nafsi ni yenye kuamrisha maovu, illa ma rahima rabbi, isipokuwa zile nafsi ambazo amezirehemu Allah jalla jalaluhu. Hizo ni nafsi za daraja kubwa zilizofika kwenye ihsan.
Allah huwa anazihifadhi nafsi hizo, huwa haziamrishwi na maovu. Na kama wanavyosema wenye kusema katika wanavyuoni, nafsi za wanadamu zimegawanyika katika matabaka matatu. Tabaka la kwanza ni an-nafsul mutmainna, ni ile nafsi ambayo imetulizana katika taa ya Mwenyezi Mungu, haina wasiwasi, haina makupekupe, haina vurugu, imetulia. Na ni daraja kubwa hiyo, daraja ambayo hufika wenye kufika katika manabii na katika wacha Mungu mbalimbali. Allah tujalie tufikie huko, huko ni kukubwa. Nafsi ambayo haina wasiwasi ikiingia katika ibada imetulizana kweli kweli, fikra za kidunia, makorokoro mbalimbali, matafrani na mashengesha mengine yote huwa yanakaa pembeni, kwa sababu imefika katika upeo na ile level Mwenyezi Mungu anapotaka ifike nafsi hiyo. Hapo ndipo pale pahala unapomuona mtu kaingia ndani ya ibada ya sala, mguu unakatwa, kama inavyosimuliwa kwa Urwa ibn Zubair. Ana ugonjwa wa mguu, kensa ya mguu imempata, madaktari wanataka kumkata mguu, wanamwambia tukupe ulevi angalau ukutoe akili, kwa sababu maumivu ya kuukata mfupa huu wa mguu ni maumivu makubwa sana, na kipindi hicho hakuna ganzi wala nini. Basi tukupe angalau ulevi ile akili itoke, tukiwa tunafanya kazi yetu ya kulikata ili guu, iwe akili haipo. Anawaambia nahnu qaumun la nasta'inu bimaharimillahi, sisi ni watu ambao hatupati msaada kwa vitu alivyoviharamisha Mwenyezi Mungu ili tupate faida, labda afya au kitu kingine. Hamuwezi kunipa ulevi kwa sababu nataka tiba, tafuteni jingine. Basi tuwaite watu wakukamate. Hapana, akitusaidia kitu. Anawaambia subirini, mimi nitakapoingia katika ibada ya sala. Mimi nikiingia katika swala akili yangu inakuwa haizunguki huku wala kule, moja kwa moja inazungumza na Mola wake tabaraka wa taala. Hawa ndio watu waliofikia katika upeo wa kuelewa kwamba as-salatu tariqun ila munajatillah. Mtu anapotaka kunong'ona na Mola wake, basi swala ni njia ya moja kwa moja ya kumuingiza kule. Akiingia katika ibada ya sala, anawaambia nikifika pale mtanikata mguu bila ya wasiwasi wowote, wala sitofanya vurugu. Hakuna haja ya kuniletea watu wa kunikamata wala hivi wala vile. Na naam, ilikuwa hivyo. Kaingia ndani ya ibada ya sala, kakaa kitako, kanyosha mguu, ameingia na madaktari wakahakikisha kwamba huyu sasa kishaanza kuswali. Walifika wakaukata mguu bila ya papara lolote. Hizi ni nafsi zinazoitwa an-nafsul mutmainna, nafsi iliyotulizana kwa upande wa Mola wake. Na hizo ndizo ambazo wakati wa kutoka roho Mwenyezi Mungu awatume malaika waziambie nafsi zile, ya ayyatuhan nafsul mutmainna, ewe nafsi uliyotulizana usiyokuwa na papara, irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya, rudi kwa Mola wako hali ya kuwa Mola wako amekuridhia wewe na wewe umemridhia Mola wako. Aambiwe mwanadamu, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati, sasa ingia katika magurupu ya waja wangu wema na uingie katika pepo yangu ambako huko kumeandaliwa starehe kwa ajili yenu nyie. Hilo ni gurupu la mwanzo hilo. Gurupu la pili ni an-nafsu lawama, nafsi zenye kujilaumu. Ni nafsi za watu wema ambao kuna punje ya imani katika vifua vyao. Pale wanapoyafanya maovu na madhambi, nafsi zao huwa zinawasuta, zinawalaumu, lakini kwa nini nimefanya hivi? Mimi ninafika pahala ninavua nguo uchi, Mwenyezi Mungu kakataza, mimi ninafanya hivi. Subhanallah, inajilaumu, ishafanya kama ni zinaa, kama ni ulevi, kama kula riba, kashafanya la kufanya. Sasa nafsi inamsuta, anajilaumu, sikustahiki mimi kufanya hivi. Anatubia leo, miaka inapita, kesho shetani anaweza akamzidi tena, akafanya tena dhambi ile ile aliyotubia kwa moyo safi mbele ya Mola wake, akafika kuirudia tena. Alafu baadaye anakumbuka tena kwamba yeye ni mja, yupo Mola wake aliyemkataza juu ya jambo hilo. Nafsi yenye kujilaumu katika matukio mbalimbali ambayo yanatokea, bado Mwenyezi Mungu anaipenda nafsi kama hii, na akafika kuitolea kiapo kabisa, la uqsimu biyaumil qiyama, Mwenyezi Mungu anasema naapa kukiapia kiyama, kipo kinakuja na habari yake ni nzito. Wala uqsimu bin nafsi lawama, Na nnaapa vile vile kwa zile nafsi zenye kujilaumu pale ambapo zinapotoka katika taa ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu zinajilaumu. Vile vile inapopitwa na kheri fulani, mathalan kuna mambo ya kheri watu wanayafanya, yeye anampita, basi nafsi hiyo inakuwa inajilaumu sana, kwa nini fulani kaweza, mimi sikuweza kufanya hilo. Hiyo inaitwa an-nafsu allawama, nafsi yenye kujilaumu. Bado Mwenyezi Mungu anaiapia kwamba anaipenda. Likitoka tabaka hilo, inakuja tabaka la tatu ambalo ndio linaitwa an-nafsul ammaratu bisu, ni nafsi yenye kuamrisha maovu, na ndiyo asili ya nafsi kuumbwa hivi. Nafsi ya mwanadamu haitoweza kutoka katika tabaka hili kuwa ni katika nafsul ammara bisu ikaja katika nafsul lawama, isipokuwa mwanadamu awe amefanya mazoezi ya hali ya juu kutoka katika tabaka la chini kuja katika tabaka hili la kati na kati, na kutoka hapo kwenye tabaka la kati na kati ili afike mtu juu katika nafsi ambayo ni mutumainna, panahitaji mazoezi ya hali ya juu. Na ndio maana katika njia za mazoezi Mwenyezi Mungu akaweka mfungo wa Ramadhani, mtu aiming'inye nafsi yake kwenye maovu asende, na kwenye mambo ya kheri asijiweke nyuma. Funga itakuwa inamsuta mtu katika pande zote hizo. Basi anasema fa inna nafsa, kwa hakika nafsi ya mwanadamu, ammaratun bisui, huwa desturi yake ni yenye kuamrisha maovu, illa ma rahima rabbi, isipokuwa zile nafsi ambazo amezirehemu Allah jalla jalaluhu. Fa idha atlaqa almar'u li nafsihi ananaha, pindi mwanadamu atakapoiachia nafsi yake ifike kwenye maamuzi yake. Nafsi ndo inatoa maamuzi vile itakavyo, mwanadamu haikatazi, haizui, anaiachia vile anavyotaka. Mmoja katika watunga mashairi anasema wan-nafsu katifli, nafsi ni kama mtoto mchanga, kama mtoto mdogo. In tuhmila alaihi, kama mtoto mdogo utamwachia tu, hutumii moyo wa ukatili kumwachisha kunyonya ukawa unamwonea huruma, lakini analia, ataharisha sana, lakini hivi anapata tabu kulala. Utumike moyo wa kiutu uzima, kiukatili hasa kumwachisha kunyonya. Usipotumika moyo kama huo, shabba fi ridai, mtoto huyu atatoka mvi hali ya kuwa bado ananyonya. Mtu mzima yuko darasa la 5, la 6, la 7, anakimbia haraka haraka, akitoka skuli arudi nyumbani kwao mbio, akifika anafika kwa mama yake, akae kwenye mapaja apakatwe, apewe ziwa anyonye. Kwa nini? Kwa sababu hakuachishwa, kila siku anapewa, bado analiona tamu. Hivi ndivyo ilivyo nafsi, kila siku tu ukiwa unaiachia tu, ah leo, ah leo, ah hivi, basi ndivyo nafsi inavyozoea na kukita mizizi katika jambo. Na ajipime mtu, ajichunguze katika kufanya mambo ya haramu, vipi nafsi inaanza kuendea mambo ya haramu? Inaanza kidogo kidogo. Mwanzo mtu anaona tabu, anaona aibu, lakini vipi, lakini vipi nitafanya jambo kama hili? Akiiachia nafsi ikafanya, kesho ule uzito aliyokuwa anauona leo, kesho haupo tena, ule unakuja unapungua, mwisho hakuna tena aibu. Mtu anafanya mambo kinagaubaga hadharani. Fa idha atlaqa almar'u li nafsihi ananaha, pindi mwanadamu atakapoiachia nafsi yake kwenye maamuzi yake, basi siku zote nafsi auqa'atuhu fil mahaliki, nafsi itamuingiza katika maangamizi, itamwangamiza tu, itamteketeza. Wa idha malaka amraha, lakini kama mwanadamu atamiliki lile jambo la nafsi yake, yeye ndo akawa controller, anaiendesha nafsi, huku hendi nafsi inatamani, inapenda, watu wanayashabikia baadhi ya mambo, yeye akaiambia nafsi huku hendi. Atakapomiliki ile amri ya nafsi yake, wasaitara alaiha, na akaweza kuitawala vizuri, tamakkana min qiyadatiha, hapo ndipo mtu atakapokuwa na uwezo sasa wa kuiburuta na kuiongoza nafsi yake ila a'la almaratibi, akaipeleka katika martaba za juu, yani katika zile daraja za juu ambazo tumetangulia kuzitaja. Akaitoa nafsi katika level ya kawaida iliyoumbiwa nafsi. Inna nafsa la ammaratun bisui illa ma rahima rabbi, nafsi siku zote ni yenye kuamrisha maovu isipokuwa zile nafsi zilizorehemiwa na Allah. Na kwa vile Iblis alayhi la'natullah analijua hilo, ndipo alipotoa ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Anamwambia Allah, kwa vile mimi umenihukumu kuwa ni mpotevu kwa sababu ya huyu Adamu nimekataa kumsujudia, basi ninakupa guarantee, ninakupa ahadi, la uzayyinanna lahum fil ardi, wallahi nitakwenda kuwapambia mambo katika ardhi, kwa sababu nafsi inapenda wepesi wepesi, inapenda mazuri mazuri, inapenda starehe starehe. Basi Ibilisi analijua vizuri hilo. Katika Suratul Hijri yamekuja maneno haya, Ibilisi anamwambia Mwenyezi Mungu, la uzayyinanna lahum fil ardi, nitakwenda kuwapambia mambo katika ardhi, wala ughwiyannahum ajma'in, na nitawapoteza wote, illa isipokuwa ibadaka minhumul mukhlasin, wale waja wako katika hawa waliotakasika, nafsi zilizofika katika daraja kubwa. Ndio Sheikh anasema akiweza mtu kuiamrisha nafsi yake ikakubali, isihisi uzito kwenda katika kheri au kuacha maovu, hapo ndipo ataweza kuiongoza na kuiburuta nafsi yake ila a'la almaratib, kuipeleka katika daraja za juu. Sasa ikafika kuwa nafsi allawama au ikafika kwenda kwenye nafsi mutumainna, moja kwa moja juu huko inakwenda. Wa asna almatalibi, na ikafikia nafsi katika mambo matukufu tukufu, katika yale yanayotafutwa. Yani kila mmoja katika wanadamu bila shaka anatafuta salama yake mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna matlab au matalib mengi tunayataka, basi mtu atafika katika asna almatalib kwa kupitia jambo la kuweza kuimiliki nafsi yake. Sasa katika ibada ya funga Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameweka makusudi ili ifike kila wakati, kila mwaka kiwe kinapita kipindi, wewe na mimi tunaingia katika chuo maalum cha kuweza kupata mazoezi ya kuweza kuicontrol nafsi, kuweza kuimiliki nafsi. Wa min hikami siyami, na katika hikma za ibada ya funga, kasru nafsi, ni kuivunja nguvu nafsi ya mwanadamu, walhaddu, na kuiwekea mpaka na kuidhibiti, min kibriyaiha, kutokana na kiburi na jeuri ya nafsi. Hakuna hata mmoja katika viumbe anayependa kudhalilika, anayependa kuonekana yeye ni duni, yeye ni chini, hata kama kweli uhalisia unaonyesha hivyo, yeye ni duni, kabila lake dogo, si katika makabila yenye kuheshimika, kipato chake kidogo vile vile, rangi yake ni katika rangi zinazodharauliwa, ni rangi duni. Hata kama yote yamekusanyika kwake, lakini hakuna kiumbe ambaye anapenda kuonekana na yeye ni mtu duni. Anapenda lazima aje juu, na yeye atakuwa anatafuta wake wa kuwadharau vile vile, hata kama kipato chake ni kidogo. Na tanbihi, Mtume katamka matamko mazito kwa watu ambao ni mafakiri, hawana kitu, hahehohe, halafu bado still wakawa ni majeuri, wanajitapa mbele za watu. Ni katika magurupu ya viumbe ambao Mwenyezi Mungu hatawaangalia kwa jicho la huruma siku ya Kiyama. Mafakiri wa jeuri, maskini jeuri kabisa. Basi nafsi utaweza kuizuia na kuidhibiti kutokana na kiburi chake, hata takhdhaa lilhaqi watalina lilkhalqi, ili iweze kunyenyekea nafsi yako kwenye kauli za haki. Maana kwenye dini au kwenye maisha kuna haki na batili. Vipi nafsi yako itakuwa laini pale inapoambiwa jambo la haki ikubali? Usijione kwamba ndo uwe na kiburi, kwamba hamna atakayeniambia lolote, nyie mmesoma na mimi nimesoma vile vile, utanambia nini? Kipi kipya utanifundisha mimi? Wewe umejua lini wewe? Ili nafsi iwe na unyenyekevu pale inapoambiwa jambo la haki. E bwana, we unafanya kitu fulani, lakini mafundisho ya haki hasa hayako hivyo, haki iko hivi, ili mtu asiwe mkaidi wa kufuata haki, asiwe na kiburi na jeuri, basi kapewa mazoezi ya kufunga. Funga, kuwa mnyonge, kuwa mnyenyekevu. Itapata faida itakayopatikana ni mtu kuwa mnyenyekevu kwenye haki pale inapomjia, watalina lilkhalqi, lakini pia iwe laini kwa viumbe wenziwe, siwe na jeuri. Kama kweli wewe ni mbabe, una pesa sana, kama kweli wewe ni jeuri, Una nguvu sana, una madaraka makubwa, usifunge. Mwenyezi Mungu katoa amri, kutiba alaikumus siyam, wewe usifunge kwa sababu una pesa nyingi, wewe usifunge kwa sababu una madaraka, wewe usifunge kwa sababu una hiki na kile, tukuone kama kweli mwanamume. Lakini ikiwa umeweza kuinamisha shingo chini, mtawala, kiongozi wa jeshi, sijui kiongozi wa jambo gani, vovote atakavyokuwa kiumbe, akawa tayari kukaa na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unyenyekevu huu ndivyo anavyofunzwa, hivyo hivyo awe na unyenyekevu kwa wenziwe katika viumbe, kama ambavyo amemnyenyekea Mola wake tabaraka wa taala na viumbe wenziwe hivyo hivyo, hata kama ana cheo kikubwa, lakini kila mmoja amweke katika tabaka ambalo linastahiki kuwekwa. Usidharau watu, funga itakulea hivyo. Fa inna ash-shab'a warriya, kwa hakika shibe na maisha mazuri, hali zile, hali za furaha furaha zile, mtu hana shida, akilala analala na raha, akiamka anaamka na raha, shibe mtindo mmoja. Mtu anapokuwa katika hali hiyo, wa mubasharatan nisai, na hali za kucheza cheza na kuchanganyika changanyika na wanawake, alimradi starehe tu, akitoka mke huyu yupo kwa mke huyu, raha mtindo mmoja. Anapokuwa mtu katika mfumo wa maisha kama haya, yahmilu kullu minha, kila kimoja kinambeba mwanadamu katika vitu hivi, maisha ya shibe kila wakati, maisha ya raha na starehe, kucheza na wanawake hivi na hivi, kubadilisha vipando, akitoka kipando hichi kaingia kwenye kipando hichi. Maisha kama hayo anapokuwa nayo mtu, hakuna mpaka wa kumzuia. Sasa hivi zuia, usistarehe starehe na wanawake, sasa hivi zuia, usile usile sana. Ikiwa hakuna mpaka kama huo, vitu kama hivi huwa vinambeba mtu ala al-ashari, juu ya jeuri, juu ya kiburi, mtu mpaka kufika pahala kujivuna, na akitoka mbele za watu anatoka kwa maringo, kitumbo anaweza makusudi shati lile vifungo vya chini akaviachia. Wakati mwingine watu sio kwamba ndo ana vitumbo vikubwa mpaka shati alifungi, basi tu ile jeuri kutaka kuonesha watu kwamba mie ninacho na hiki kitumbo mnachokiona hichi si maradhi haya, kwamba labda ni gesi tu, au mimi nimepigwa ndumba, labda nimerogwa ndo ninatoka kitumbo. Kitumbo hiki ni kababu hizi, ni katlesi hizi, nakula nitakacho, sina shida mie, ndo kitumbo hichi mnachokiona. Tena nafika maskani mbele za watu, anamwambia we ndo huoni kama hili tumbo hivi vifungo havifungi, hebu njoo ufunge basi, au utaki 1000 we. Anamwambia mtu nitakupa 1000 ya kunifunga vifungo vya shati langu, makusudi kuwaonyesha watu kwamba mie ninacho, hamna mtu akuniambia lolote hapa. Humfikisha mtu pahala kuwa na jeuri, anakula atakacho, anafanya atakavyo. Sasa hufika wakati vyakula akawa anamwaga vyakula, na iko tayari vyakula vioze, vinaozeana kwenye mafriji huko. Bas humfikisha mtu katika hiyo jeuri. Walbatar, na jeuri yani kiburi, walulu, na ukubwa, watakabbur, na kufanya jeuri, kwa sababu hamhitaji mtu. Kalla innal insana la yatgha, anasema Mwenyezi Mungu, hakika mwanadamu ni mwenye kupetuka mipaka na kufanya jeuri. Wakati gani? Arraahu staghna, pale anapojiona yeye amejitosheleza, hamhitaji mtu. Kwa lipi nitakalolitaka mimi iwe silipati kwa kipato nilicho nacho? Hapo ndipo mtu jeuri inapoanza. Hapo hamna la kumwambia lolote, atapita pahala kumtizama mtu hivi hivi, na anaweza kapita pahala asisalimie. Anajua hata kama hajawasalimia watu, watu wakifikwa na shida zao watamfuata yeye. Inafika wakati inakuwa kama hivyo. Kwa hivyo maisha kama hayo yasiyokuwa na shida hata kidogo, hata njaa japo kidogo, yanamfikisha mtu katika hivyo, anafanya kiburi ala alkhalqi wa anil haqi, anawafanyia viburi viumbe wenziwe na anafanyia kiburi haki inapomjia. Na ndio maana Mtume akasema alkibru batrul haqi wa ghamtu nnasi, kiburi ni kuikataa haki pale mtu inapomjia, kwa sababu yeye ndiyo yeye yupo juu kiumri, anaweza akawadharau wadogo. Utanambia nini? Tumesoma miaka mingapi nyuma? Wewe unazaliwa tunakuona hapa hapa, unazaliwa tunakuona, baba yako anakuja na wewe msikitini hapa, una miaka 3. Sasa imekuwa ndio umesoma sana, wataka kutuambia mambo, tunaambia nini sisi wewe? Batrul haq, mtu anayekataa haki hivi hivi kwa kigezo, mtu ana umri mdogo au kabila lake Mmasai, Shekhe atakuwa Masai? Yaani Uislamu umekosa watu wote wa kulingania mpaka Masai? Mungu kakosa mtu wa kumtuma kuja kutulingania, akampa elimu, kampa Mnyamwezi. Tukusikiliza Mnyamwezi. Hivyo ndivyo baadhi ya watu walivyo. Kimakabila inakwenda hapa, kama hajazungumza sharifu fulani au hajazungumza mheshimiwa fulani, hapa tusikilize kitu. Batrul haqi, watu wanakataa haki. Wa ghamtu nnasi, lakini pia kudharau watu, kudharau watu. Wadhalika, na yote hayo, anna nafsa inda ihtiyajiha lihadhihi al-umuri, ni kwa sababu nafsi wakati inapohitajia vitu kama hivi, tashghalu bitahsiliha, nafsi utaikuta inashughulika ili ivipate vitu vile. Fa idha tamakkanat, pindi nafsi ya mwanadamu itakapoweza, mwanadamu anapohitaji kula, anapohitaji mali, anapohitaji maisha mazuri, anakutikana anashughulika, yuko bize katika kutafuta vitu hivyo. Fa idha tamakkanat minha, pindi anapofanikiwa akamakinika kupata vitu hivyo, raat, nafsi huwa sasa inajiona annaha dhafirat bimatlubiha, kwamba yeye hivi sasa ashafika kwenye kilele, ashapata anachokihitaji. Miaka yote kasota, kalala na njaa, kalala chini, sijui kapigwa na baridi, kapigwa na joto, jua, mvua, yote nakwambia iko siku nitafika pahala na mie nitafika. Sasa ikifika hiyo siku akapata hicho anachokitaka, labda cheo au hizo pesa au madaraka, do tumeumia, tumeumia. Ndo huyu atakayepita mbele za watu akawaambia, nimepata kwa nguvu zangu, nimevihangaikia, msiniwekee vurugu, mara nitoe zaka, mara nitoe sadaka, mara hivi mara vile. Haya yamethibiti kwa wengi waliopita huko nyuma. Mwenyezi Mungu anaelezea Qarun alipoambiwa na watu wake, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah, hebu tafuta kwa hichi alichokupa Mwenyezi Mungu nyumba ya akhera, lakini wala tansa nasibaka minad dunya. Kwani unafikiri aliwajibu nini? Aliwaambia qala innama utituhu ala ilmin indi. Naona midomo imekuwa mirefu sasa, kila mmoja anataka kujifanya ananjua. Maana ndivyo walivyo watu wakipata, hususan hawa wanaotoka katika maisha ya chini huku tunaosota nao pamoja, wakifika pahala ndo hujeuri ndo huwa kubwa. Eti kila mmoja atajifanya kasoma na mie sasa, atataka kumkumbusha, hukumbuki tumesoma klasi fulani we, sikumbuki. Anamkataa hivi hivi mtu, sikukumbuki, wasemaje? Kila mmoja anataka kujifanya ananjua, eti kansaidia nilipokuwa natafuta maisha. Kila mmoja sasa hivi atajifanya anajua kwa sababu ninacho. Hufika watu wakaona jeuri kiasi kama hivyo, kiasi kama hicho. Basi na Qarun naye alisema hivyo hivyo, innama utituhu ala ilmin indi, hivi nilivyo navyo katika mali, katika utajiri, katika hivi nimevipata kwa sababu ya elimu yangu. Ujinga wenu ndio uliokufanyeni sasa hivi mnasota, mnahangaika. Na nyie kama mnataka hangaikeni, hangaikeni, mtafranike, mpigwe na tabu, na nyie mtapata. Kwa hivyo msinilazimishe, tafuta akhera, tafuta hivi, toa hichi, toa kile, nitatoa ninapotaka kwa kiwango nikitakacho. Nafsi ya mwanadamu inapopata vitu hivi, wakati inatafuta, huwa inatafuta kwa nguvu. Sasa pale mtu anapopata hujiona kwamba kashamaliza kila kitu, dhafirat bimatlubiha, amekusha yapata yale anayoyataka. Fayahsulu laha min alfarahi almadhmumi, sasa hupatikana kwenye nafsi hiyo alfarah almadhmum, furaha yenye kupingwa vibaya katika sheria. Maana yake vile atakavyoifurahikia mali hii, vile atakavyofurahikia cheo hichi, huwa mtu anatumia vibaya. Angalia wewe, watu wengi wanaogombania madaraka vipi wanakuwa mwisho wake? Ukiona mtu anagombania sana, nipe nipe nipe, nitafanya nitafanya nitafanya, mtizame tu, akishakupata inakuwaje? Mwenyezi Mungu anasema fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, kwani kuna jengine linalotarajiwa kwao watu kama hawa? Ugomvi, kugombania madaraka, nipe mie, mpaka mtu anakwenda kwa mganga, haya chukua. Kuna chengine kinachotarajiwa kwa mtu kama huyu?
Akiyapata hayo madaraka, akizipata hizo pesa, an tufsidu fil ardhi, kuliko kuja kufanya ufisadi katika ardhi. Sasa hivi anafanya jeuri. Si wewe uliyekuja kuomba kura kwa unyenyekevu, nipeni, niombeni dua, fanyeni hivi, si wewe. Sasa hivi anawafungia watu milango, anawapandishia watu vioo, watu wana mheshimiwa, mheshimiwa, anapandisha na kioo hivi. Na kama kuna siku za mvua atawarushia na maji apite bila kuomba samahani. Mheshimiwa anawafungia watu milango. Ndo huyu huyu aliyekuwa akikitafuta kile cheo, akitafuta lile jambo kwa nguvu zote. Ndivyo ilivyo nafsi anavyosema Sheikh. Anapotafuta mtu jambo kama hili, maisha ya furaha, maisha yaliyokuwa ya juu, hutafuta kwa nguvu zote. Lakini anapopata mtu huja akaleta furaha zisizotakiwa katika sheria. Walbatar, na hufika mtu akapanda na jeuri, ma yakunu sababan lihalakiha, jeuri na furaha ambazo zitakuwa ni sababu ya huyu mtu kuangamia baada ya Mwenyezi Mungu kumpa hicho alichompa. Wal ma'sumu man asamahu Allahu, na ma'sum aliyehifadhiwa ni wale waliohifadhiwa na Allah tu, akiwa anamaanisha kwamba wanadamu sote tuna mapungufu. Anawezekana mtu akawa ndo mkali katika kupinga mambo kama haya, lakini siku na yeye Mwenyezi Mungu akimpa hiyo mali, watu wakaja wakaona mambo ya kupa na kujaa, ala, si ndo huyu aliyekuwa akizungumza kwa ukali, imma kwenye mimbari au kwenye kitu gani, alikuwa mkali hivyo huyu katika kupinga tabia kama hizi. Tizama sasa hivi kashapewa yeye na Mwenyezi Mungu, kampa cheo au kampa mali au kampa hivi na vile, mzameni naye, mzameni naye, asije akajengewa mtu hoja kwenye mambo haya. Ndio nafsi zilivyo, wanahitaji mazoezi ya hali ya juu, isije ikawa ni hoja sababu kwamba mwaka jana ulituambia hivi, mwaka huu uko hivi. Tutakiwa tuombeane dua kwenye mambo kama haya, kwa sababu almasumu man asamahu Allah, maasum ni yule aliyelindwa na Allah kwenye mambo kama haya, lakini nafsi ya mtu yoyote inaweza ikaporomoka katika mambo kama haya. Kwa hivyo funga ndiyo inalenga kumfikisha mtu huko, awe na unyenyekevu, awe na unyenyekevu. Wa min hikami siyami, anamaliza kwa kusema, na katika hikma za ibada ya funga, anna majari ya dami, ya kwamba mapito ya damu katika mishipa ambayo inapita damu ya mwanadamu, anna majari ya dami tadhiqu, huwa inabana, inapata dhiki, inasinyaa, bisababi aljui, kwa sababu ya njaa, wala atash, na sababu ya kiu. Na ikiwa hivyo, fatadhiqu majari ya shaitani, basi huwa yanakuwa madogo, yanabana mapito ya shetani, min albadani, katika mwili wa mwanadamu. Anapokuwa mtu kafunga, huwa ana block zile veins za blood ambazo Mwenyezi Mungu amejalia damu iwe inatambaa katika mwili wake kupitia mishipa hiyo. Basi kwa kupitia njaa na kiu huwa inafanya kubana. Makusudi Mwenyezi Mungu akaika mwezi wa Ramadhani ibane, sio inabana tu kwa sababu ya hali fulani, ibane kiibada. Na ikibana kiibada, tadhiku majari shaitan, huwa yanabanika yale mapito ya shaitani min albadani, katika mwili wa mtu. Kwa nini? Fa inna shaitana, kwa hakika shaitani, yajri min ibni adama, ana uwezo wa kupita kwa mwanadamu majari dam au majra dami, katika mapito ya damu. Ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu amempa uwezo huo. Shetani anaweza kupita katika mishipa ya damu ya mtu akapenyeza fikra zake na mawazo yake pahala ambapo hakutarajiwa mtu kwamba anaweza kufanya jambo fulani. Watu wanaweza kacha mdomo wazi, fulani fulani kafanya hivi. Shetani kapita kwa spidi katika mawazo yake na hatimaye kafanikiwa kuweza kupenyeza fikra chafu katika mishipa yake, hatimaye moja kwa moja kwenda katika moyo wake, na moyo ukaamua kwamba nitafanya hivi. Mtu akambiginya roho baba yake mzazi mpaka akamuua, mpaka watu wakaja kushangaa, oh, fulani kamuua baba yake mzazi kwa sababu ya mali, kaua. Tunaswali naye khamsa salawati, kaua. Ndivyo ilivyo hivyo. Sasa anapofunga mfungaji na kukaa katika mkao wa njaa na kiu, si kwa sababu hana chakula, ni kwa sababu ibada ya kumtii Mwenyezi Mungu.
Basi huwa anabana zile veins za blood na kumbana shetani asipite kwa spidi kwenda kumshawishi na kumvuruga akili yake, kumtia katika maovu. Kama thabata dhalik, kama lilivyothibiti jambo hilo fi sahihaini, katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu amethibitisha hivyo. Fataskunu bisiyami wasawisu shaitani, basi hupata kutulizana kwa kupitia ibada ya funga zile wasiwasi na fikra potofu za shetani huwa zinatulizana. Anakotekana Muislamu hatamvuta sigara, hatamvuta sigara, midomo inamwasha, wakati mwingine ndo kafunga vile kwamba kishazoea kuvuta sigara, basi utamkuta anatembea na kalamu hivi, alafu anaipitisha mdomoni, midomo inamuwasha, ana hamu ya kuweka kitu avute, ana hamu. Mara kakata vijiti anakula kula, mara anavuta kijiti, anavuta mtu hivi kijiti, lakini anastahi kwenda kununua sigara mchana wa Ramadhani. Pamoja na kwamba kuna wengine hupitoka mipaka, uhuni huwa mkubwa zaidi, huipachika hapa kwenye sikio. Utamkuta mtu kaipachika, alafu yuko nje ya msikiti hapo, anakwambia ninasubiri kipenga cha mwisho kipigwe. Kipenga cha mwisho kipigwe, cha kufungulia cha mwanzo, cha mwanzo kabisa, fungulia sigara. Na ile misikiti ambayo haina subira wala sumile, kwamba pameadhiniwa tu pamekimiwa, basi huwa yanawapa tabu sana wavuta sigara mara hii Ramadhani, maanake hajamaliza kupiga mapafu yake, ikama inakimiwa. Sasa uhuni mwingine unaofanyika, anatumia mtu ukuta wa msikiti, mlango wa kuingilia msikitini, kuzimia sigara yake hivi, anaizima kisha anaiweka chini ya kizingiti cha msikiti, kwamba nkitoka nalo pisi langu siliwachi. Hii ni hali mbaya, inatisha, lakini angalau ile kwamba mchana unastahiwa, si angalau, lakini pia angalau kwamba ule wasiwasi wa shetani kumsawishi vuta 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 mchana wa Ramadhani, basi shetani kafeli pia hiyo, angalau anastahiki kupongezwa. Fataskunu bisiyami wasawisu shaitani, basi unakuta yanatulizana zile wasiwasi na fikra za kishetani kwa kupitia ibada ya funga, kwa sababu umekwisha kumblock, haingii sasa katika mawazo ya kuingia katika fikra zako na mishipa yako ya damu, akatambaa katika mwili wako. Watankasiru suratu shahwati walghadhabi, na huwa inavunjika ile picha ya matamanio na picha za ghadhabu za mtu za papo kwa papo, kwamba mtu kakupiga na we upige, kakutukana na we umtukane, ile picha inakuwa inavunjika. Mtume kafundisha, kaja katukana, inni mruun saim, mimi nimefunga bwana, hunipati. Kaja kapiga, mimi nimefunga, hunipati. Hivi ndivyo anavyolelewa Muislamu. Hakuna mambo ya matusi, hakuna mambo ya ugomvi. Wapi mtu atajifunza hayo? Chuo maalum kimeletwa mwaka hadi mwaka, ni funga ya mwezi wa Ramadhani. Matamanio yanavunjika, ghadhabu za kipumbavu zinavunjika. Walidhalika qala an-nabiyu, na kwa sababu hiyo ndipo Mtume kasema, ya ma'shara shababi, enyi makundi ya vijana wa Kiislamu, manistataa minkumul baa, yoyote anayeweza miongoni mwenu harakati za ndoa, ana uwezo wa kumlisha mke na ana uwezo wa kumvisha kwa kiasi cha uwezo wake, na anapo pahala pa kulala naye, hilo ndo kubwa zaidi kuliko yote. Lazima muoaji awe na pahala pa kulala na mwanamke, maana kula kinaweza kuliwa chochote. Mavazi, mtu anaweza akawa na nguo mbili, akiifua hii anaisubiri ikauke, kauka nkuvae hivi hivi, anabadilisha nguo hivyo hivyo, wala isiwe ni aibu kwa kiasi cha mtu uwezo wake. Na kula, mtu anaweza akala lolote, boflo tupu, boflo kavu, wali bila mchuzi, chochote, muhimu tumbo limejaa, siku imepita, hakuna tatizo. Je, kulala watu watalala wapi? Mtu atalala na mkeo chini ya vichaka? Mtu atalala na mkeo chini ya migomba? Ndio maana sheria ikaweka pakulala kwanza, hata kama ni pakukodi, hata kama pawe hivi au hivi, pakulala stara kwanza, ile lengo la ndoa, tendo la ndoa lifanyike pahala penye utulivu. Pale pana mambo ya faragha ya kupwa na ya kujaa. Basi ifike wakati isiyo kwamba labda kuna mtu anatuona, labda kuna mtu anatuona, zile fikra zikawa haziko barabara. Hata hivyo mke na mume wenyewe hawawezi kufikia katika starehe ya hali ya juu ikiwa wanafanya jambo halafu kuna wasiwasi wasiwasi. Hata Hicho kifaa kinaweza kisisimame vizuri kwa sababu mtu ana fikra, labda mtu anaweza katokea, labda mtu anaweza katokea. Lakini mtu akiwa yuko pahala faragha, ana uhakika sasa kwamba hapa hanioni mtu, naweza kufanya nitakavyo, basi utaona mashine inavyokuwa madhubuti katika kipindi kama hicho. Basi Mtume anasema mtu akifikia katika level hiyo, man istataa minkumul baa, atakayeweza kumiliki harakati za ndoa, faliyatazawaj, basi na aoe haraka haraka, fa innahu, kwa hakika ndoa lilbasari, itamfanya mtu ainamishe macho chini, wa ahsanu lilfarji, na kumfanya mtu ahifadhi utupu wake vizuri. Haya ni makosa makubwa yanayopita kwa wengi katika wanawake na wanaume, kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu kwenye kuhifadhi utupu na kuhifadhi macho. Katika zama tulizonazo kuna hatari kubwa sana, hatari kubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema qul lilmu'minin, Muhammad, waambie waumini wanaume, yaghuddu min absarihim, wainamishe macho yao chini, wayahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao. Hii ni amri, kamande kutoka Mwenyezi Mungu mwenyewe, sio khiari, ni amri. Hivyo hivyo kwa upande wa wanawake, wa qul lilmu'minati, na waambie waumini wa kike vile vile, yaghdudna min absarihinna, wainamishe macho yao chini, wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi tupu zao vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tiba ya mambo haya mawili, kuinamisha macho chini na kuhifadhi utupu. Haraka haraka watu wakimbilie kuoa na kuolewa. Waman lam yastati', na yule ambaye hatoweza kuoa, Mwenyezi Mungu anajua na Mtume anajua, kuna baadhi ya watu watakuwa na hali duni, bado mpaka hivi sasa yeye hajafika uwezo wa kumiliki cha kuweza kuingia katika ndoa. Waman lam yastati', na yule ambaye hawezi, fa alayhi bisawmi, basi ni juu yake kufunga. Mtume anamwambia mtu kama huwezi kuoa, usitafute Vaseline wala baby care ya kufanyia masturbation, hapana. Huwezi kuoa, alayhi bisawmi, juu yako kufunga. Jilazimisha sana ibada ya kufunga. Na Mwenyezi Mungu hivyo hivyo anasema katika Qur'ani, kama mtu hawezi kuoa, waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan, na wajizuie wasifanye madhambi, wasimkere Mwenyezi Mungu, wasiangalie mikanda ya ngono yakawasababishia kuingia katika zinaa au kufanya masturbation. Waliyastafif, wafanye iffa, wajizuie. Inauma rafiki zako uliocheza nao, aliocheza nao mtu aliyosoma nao, wengine ni wadogo kuliko yeye, washaingia katika harakati za ndoa, wanapita na watoto wamewashika mkono, yeye mpaka leo anaubana na tendegu la kitanda huko akilala, anakumbatia mito huko, mpaka leo hajaoa mtu. Mwenyezi Mungu anamwambia waliyastafif, zuia, fanya subra. Waliyastafif alladhina la yajiduna nikahan, na wajizuie wale ambao hawawezi kuoa, hatta yughniyahumullahu min fadlihi, mpaka Mwenyezi Mungu atakapowawezesha kwa fadhila zake. Subiri, utafika wakati jicho la mwenye rehma litakuangalia na wewe vile vile utakwenda kulala na mkeo. Na hapo ukiipata fursa hiyo ya kuoa, usiichezee baba, usiichezee tena, usiichezee. Nje huku kumoto, nje kumoto huku, kama unavyoona mchezaji wa mpira anavyosugua ubenchi, anavyoona uchungu ule, akiipata fursa kuingia ndani ya mchezo hafanyi maskhara hata kidogo. Hata kama kuna kapteni akiumia tu, kaumia goti, fursa akipewa yeye anasema na mimi nitaka nionyeshe kwamba namba ninaitaka, namba ninaiweza, nikipishwa nitafanya vizuri. Basi hivyo hivyo mtu anatakiwa, ukiingia katika fursa ya ndoa usifanye maskhara kabisa, isiwe talaka mdomoni tu, talaka mdomoni tu, nitakuacha, nitakuacha, hamna mambo hayo. Huku juu kumoto, huku juu kumoto, hakuhusiki huku. Bas Mtume anamwelekeza, anamwambia huwezi kuoa, fa alayhi bisawm, funga sana, fa innahu lahu wijaun, kwa hakika funga kwake yeye itakuwa ni ngao yenye kumzuia. Sasa hapo itakapoonekana Muislamu kafunga alafu bado anaangalia ovyo, kafunga hajihifadhi utupu wake, kafunga alafu ana mambo ya kipuuzi puuzi, lile lengo la kwamba funga kwake yeye kuwa ni wijaun. Na katika baadhi ya hadithi wasaumu junna, funga ni ngome, ni ngao. Kama umefunga halafu bado funga haikufika kwako wewe kuwa ni ngao, ndugu yangu, funga yako ina mashaka.
Maana Mtume kafika kusema rubba saimin laysa lahu hadhun min siyamihi illa aljuu wal atash, huenda mfungaji akafunga na asipate lolote katika funga yake isipokuwa njaa na kiu. Hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi. Anasema faja'ala sawma, kwa hivyo akaijalia ibada ya funga wijaan, kuwa ni ngao lishahawati nikahi, kutokana na matamanio ya tendo la ndoa. Funga ndiyo ngao ya matamanio ya tendo la ndoa. Wa kasran lihiddatiha, na ndiyo kitu kitakachovunja ule ukali, ule muwako, ule msisimko wa shahwa, matamanio ya tendo la ndoa. Anaambua mtu funga, funga, funga. Hiyo itakuwa ni ngao ya kukuhifadhi vile vile. Jambo la mwisho katika mambo aliyotaja Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen anasema wa min hikami siyami, na katika hikma za ibada ya funga, ma yatarattabu alaihi, ni yale mambo yanayopatikana juu yake, min alfawaidi sihia, katika faida za kiafya, upande wa kiafya katika mwili sasa, allati, ambazo tahsulu, huwa zinapatikana faida hizo bitaklili taami, kwa kupunguza kula. Kuna baadhi ya mambo katika mwili, ili ukae mwili katika step, katika ile hali yake ya sawa sawa, mtu anaambiwa fanya diet, punguza kula, kwa sababu ukipunguza kula kuna vitu fulani vinakuja katika mwili. Warahati jihazi lhadhmi, na kukipumzisha kile chombo cha usagaji wa chakula. Tuna vitu ambavyo ule mfumo wa kudigest chakula aliyouweka Mwenyezi Mungu automatically mtu anatia katika tumbo lake mapande kwa mapande ya vitu, mapande ya mihogo, mapande sijui ya mabofulo, mapambo ya kitu kadha kadha, anatia mtu mchele wa mapembe, mchele wa mapembe ambao mtu anauchakua anahisi sasa kwamba hapa ninachakua kitu si mchezo, kisha bwana upepo, ngoma ngumu, lakini akiitia mdomoni ikenda tumboni barabara, siku akienda chooni anakutana nayo vizuri kabisa, inatoka. Allahumma, mara moja moja Mwenyezi Mungu huwa anampa mtu mtihani, anapambana nayo kidogo. Mapembe si kitu kizuri sana, basi tu hatuna budi la kufanya. Mtu hupambana nayo mpaka watu wakasema vipi uko chooni? Mtu anayo mpaka ikitoka mara yasikilikana alhamdulillah, inatoka chooni. Inatokezea baadhi ya wakati na kwa hivyo, lakini Mwenyezi Mungu kaeka system maalum, mtu wa kila kitu kiwe kinasagwa, basi kile kitu cha usagaji nacho kinataka kipumzishwe vile vile. Basi Ramadhani Mwenyezi Mungu kaeka maksudi watu warudi katika afya zao vizuri. Limuddatin muayyanatin, mtu atapumzisha hiyo mashine yake ya usagaji wa chakula kwa muda maalumu. Watasarrubi baadhi rutubati walfadhalati adhara, na kuchuruzika baadhi ya yani arrutubati, vitu vya majimaji, yani mikojo mikojo, uchafu uchafu, walfadhalati, na vinyesi vinyesi, adhara, ambavyo kukaa kwake katika tumbo la mwanadamu kuna madhara, mtu akawa anazuia vikawa vinacheza na kuchuruzika biljismi, katika mwili wake, wa ghairi dhalika, na mengine yasiyokuwa hayo. Na ndio maana wanasema wanavyuoni, sababu na hikma ya sisi kuambiwa tukitoka chooni, mtu akitoka tu chooni aseme ghufranaka, tunakuomba msamaha ewe Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwani kuna mafungamano gani ya mtu kwenda chooni kisha akitoka aombe msamaha? Kwani kenda kufanya lipi la haramu chooni mpaka akitoka aombe msamaha? Wanasema wanavyuoni, sababu ni kule kuwa wanadamu sisi ni wachache wa shukurani, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema alizotupa. Basi tukitoka chooni kwa neema kubwa aliyotupa, kwanza kule kutuwepesishia wepesi wa kupata chakula, wengine hawakupata. Maana hiyo haja icho choo ili ukipate basi uwe unakula. Kama huli choo kinakuja vipi? Utakuwa na ugonjwa. Na hapo ndipo mtu sasa kwenda kujisababishia maradhi ya bawasir au nawasir na mengineyo. Huli, unakwenda kufanya nini chooni? Inabidi mtu ale. Kwa hivyo kwanza Mwenyezi Mungu kakuwepesishia kukipata chakula. Baada ya hapo kule kujalia Mwenyezi Mungu kwa utaalamu wake, unapokula chakula kinakwenda kujichuja na kujigawa.
Kila kinachostahiki kinakaa pahala pake. Pale pana vitamin C inajichuja inakwenda kuleta faida yake, pana mafuta kidogo yanakwenda pahala pake, sijui kuna iron, kuna calcium, kuna chumvi kidogo, kuna hivi, kila kimoja kinajichuja kinakwenda pahala pake. Uchafu, makapi yaliyobakia nayo yanajichuja yanakwenda kukaa pahala pake, na ukifika wakati wake ile haja lazima inamkera mtu ataka kutoka. Wala kwamba sio kwamba kuna pahala mtu aende akalipe bili, hapana, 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 inataka kutoka, inabinya hivi. Hapo tena awe shekhe anatoa mawaidha, imamu anaswalisha, raisi yupo kwenye kikao, hata iwe vipi, na hususan iwe ni uharo wa kuharisha. Ikisha kufika wakati inataka kutoka, kikao kitastopishwa, imamu ataika maiki chini, awaambie watu endeleeni na tarawehe yenu, menda kwanza kwanza chooni. Mtu anahutubu ataomba udhuru, hutuba iendelei, atakuja kuharisha mbele za watu, aibu. Bora aondoke ende zake chooni, mtajua wenyewe na hutuba yenu mtaiendeleza vipi. Anaweza mtu akaondoka bila ruhusa, huyo kaondoka zake vipi, watu watakwenda kachanganyikiwa. Hapana, baadaye anaweza kusema uharo ulinibana. Mwenyezi Mungu kama maksudi, ukifika wakati atakutoka. Na baada ya hapo akakufanyia wepesi, ukienda chooni ukichutama tu, ukichutama tu, hakuna password kwamba labda nimesahau password au simu yangu imeharibika touch, kila nikitoa password haitoki, ila ni la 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 la. Fika pahala unachutama, haja inatoka vizuri kabisa. Wako wengine wanapata tabu kidogo, wanapambana nayo, lakini majority Mwenyezi Mungu kaeka hivi. Kawaida mtu anakwenda anachutama, inatoka wenyewe. Na mtu kama hapati hiyo haja, ndio tunamuona kaanzia Mnazi Mmoja hapo, hakupata matibabu Mnazi Mmoja, kaenda Dar es Salaam, hakupata matibabu Dar es Salaam, anakwenda India. Unakwenda kutafuta nini rafiki yangu India wewe? Anasema sipati choo. Si ndio jambo la kufurahi hilo? Kwani choo kina raha, kinanuka, na wakati mwingine hivyo kinatoka kigumu, kinamchuna mtu, damu mtu anaichungulia inatoka chini hivi. Sasa wewe ndugu yangu si hupati, basi wewe ndio akufurahi. Lala, amka, alhamdulillah, mimi nakula nashiba, sendi chooni mie, si ndio kufurahi? Lakini wapi, lazima mtu akaitafute, kwa sababu anaweza mtu akasababisha madhara makubwa kwa kutokutoka ile haja. Sasa wakati mwingine tunaingia katika Ramadhani, miongoni mwa malengo ni kupunguza huu mchezo huu. Na ajichunguze mtu katika sisi hapa, mchana wa Ramadhani ni mara ngapi mtu anakwenda chooni, kwenye haja kubwa au kwenye haja ndogo? Ajichunguze vizuri. Ukitoa yale masaa ya mwanzo ya asubuhi, labda mtu kishakula daku huko, kishakunywa maji vizuri, kishakula chakula vizuri, aangalie huko mwenendo unavyokwenda, au mwezi mzima wa Ramadhani ajichunguze vipi yuko katika mambo kama hayo. Anapumzisha kiasi kikubwa mashine yake ya uviringaji wa chakula. Ikimalizika Ramadhani anajikuta kwa vizuri. Na hapo ndipo pahala tunapopewa mazoezi, tusiwe tu tunakula kula ovyo. Nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuwe na njaa. Wa idha akalna la nashba, na tunapokula hatushibi mpaka tukavimbiwa. Tunakula kwa kiasi cha haja tuweze kupata nguvu za kuweza kusimamia majukumu ya lazima, majukumu ya wajibu ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Bas fama a'zama hikmata Allahi wa ablaghaha, basi ni ukubwa ulioje wa hikma za Mwenyezi Mungu na upeo mkubwa ulioje wa hikma za Mwenyezi Mungu, huwezi kukadiria kwa akili hata siku moja. Wama anfaa sharai'ahu lilkhalqi wa aslahaha, na kuna manfaa kiasi gani manfaa hayo yanayorudi kwa viumbe na maslahi makubwa yanayorudi kwa viumbe, kuanzia kwenye afya zao duniani, alimradi kuja kujenga jamii zao. Maanake ukikuta ibada ya funga toka tulipotaka kwanza kuzungumza huko jana mpaka hapo tulipofikia, kuna mambo makubwa makubwa. Kuna mengine shekhe hakuyataja kabisa, lakini kuna mambo makubwa ameyazungumza wanazuoni katika malengo ya funga. Basi utakuta ndani yake kuna malengo ya kutengeneza jamii. Mkubwa amuonee huruma mdogo, mwenye cheo asiwe anajivuna kwa cheo chake, kwa sababu sote tumeingia katika funga. Humjui raisi, humjui mbunge, humjui na hao wenye vyeo na wenye mambo makubwa makubwa ndio hizi funga zinawatesa kweli kweli. Maskini za Mungu wamezoea kukaa na njaa. Ramadhani, nje ya Ramadhani kwao ni sawa tu, mlo mmoja au miwili kawaida tu kwa wao, wala hawakuti watu kupata tabu sana. Sasa mkuta mko kwa na kushangaa kweli, Ramadhani nzima unakaa pahala unazungumza saa moja, saa moja na nusu, huchoki, hudhofu, washangaa nini? Kawaida tu.
Mpishe mheshimiwa hapo, mpe karatasi mbili tu mbele za watu, unamuona hivi atatemeka hivi, nakwenda nafanya hivi, njaa ishampiga, anasema naona kizunguzungu, naona hajazoea. Kazoea kiofisini kuna vileja, katlesi, kahawa kidogo kapiga saa 4, kenda hapa kapiga hichi saa 8, saa ngapi, kazoea kula kula, boss kubwa. Anaambiwa ingia kwa Ramadhani, anapata taabu kweli kweli, anapata taabu kweli kweli. Basi hikma ni nyingi sana katika masala haya. Anasema Allahumma faqihna fi dinika, ewe Mwenyezi Mungu tupe ufahamu katika dini yako. Wa alhimna ma'rifata asrari shari'atika, na utupe ilham ya kufahamu na kutambua zile siri zilizojificha katika sheria yako. Maana kuna mambo makubwa katika hizi ibada. Sheikh Al-Bassam anasema wa kam fi shar'i Allahi min hikamin wa asrarin, ni mara ngapi katika sheria ya Mwenyezi Mungu kuna kuwa na hikma kubwa na kuna siri nyingi ambazo watu hawazijui. Wachache katika wanavyuoni huenda wakafikishwa na Mwenyezi Mungu kuyajua mambo hayo, lakini wengi hawayajui. Na tumesema jana, kuto kuyajua kwetu si dalili kwamba ibada hii haina hikma yoyote, haina malengo yoyote. Hapana, bali ni dalili kwamba fahamu zetu ni ndogo mpaka tumeshindwa kuyajua mambo yaliyofichikana katika ibada fulani. Wama utitum min alilmi illa qalila, wala hamkupewa katika mambo ya kielimu isipokuwa machache. Hicho mlichokijua shukuruni hicho hicho. Kuna makubwa yamejificha anayoyajua Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wa aslih lana shu'unana, na tunakuomba ya Mwenyezi Mungu ututengenezee mambo yetu, dinana wa duniana, katika mambo yetu ya dini na mambo yetu ya dunia vile vile. Waghfir lana waliwalidina, na tunakuomba Mwenyezi Mungu utusamehe sisi na wazazi wetu, walijamii muslimina, na Waislamu wote, birahmatika ya arhamar rahimin, kwa rehema zako ewe mwingi wa kurehemu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillah rabbil alamin. Mpaka hapa itakuwa tumefikia ukomo wa vikao tulivyoviandaa vya kuzungumzia hikma na malengo ya ibada ya funga. Yako mengi kama tunavyosema, haya ni baadhi tu ya mambo ambayo Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen katika majalis shahri Ramadhan ambayo amewahi kuyazungumza na yakaandikwa katika vitabu, lakini kuna mengi makubwa. Na tukisema Ramadhani nzima vikao vyote katika msikiti huu, katika membari hii, tutazungumzia hikma tu, hikma tu, malengo tu ya ibada ya funga, basi tunaweza kumaliza Ramadhani zote kwa vikao takriban 8 ambavyo tutakaa katika mimbari hii. Lakini tutosheke na haya katika hikma za ibada ya funga. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu atujalie kwamba yawe yamekita vizuri katika mioyo yetu, yamekita vizuri katika akili zetu, na tuwe wepesi wa kuyatekeleza, wala tusihisi uzito wowote, tukayafanyie kazi huko mbele insha Allah. Tutakapokuja katika vikao vingine, kuna mengi makubwa ambayo tunahitaji kuyazungumza. Kwa hivyo insha Allah tutastopia hapa kwanza katika darasa leo. Nasallallahu al-afwa wal afiyata. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma jammilna bil afiyati was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa a'idhna bil mujibati an-nadama birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma ihdina bihudak واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.